Karibu ndugu mtazamaji wangu unayenitazama kutokea mahali popote ulipo. Leo kwa neema ya Mungu nimepata nafasi ya kuja tena kwenye mlima wangu wa maombi ili niweze kuongea na Mungu mambo kadhaa, lakini pia nimeona ni vema nikusaidie kitu kidogo hapa kwa dakika chache nikusaidie. Na mimi hizi dakika kadhaa ambazo nitazitumia hapa zitakuwa ni za baraka kwako, hautazijutia. Nataka nikueleze jambo moja, namna ya Mungu anavyofanya kazi kwa watu wake. Ukisoma kitabu cha Malaki 2 sura Malaki 2 mstari wa 7 inasema, kwa maana imempasa kuhani kuyahifadhi maarifa kinywani mwake, na imewapasa watu kumjilia huyo kuhani kutafuta, sio kuchukua, kutafuta hayo maarifa, na hayo maarifa yakawafae kwenye maisha yao. Kwa nini leo hii tumekuwa watu ambao tuna Mungu lakini bado mambo hayajakaa vizuri? Pengine shida ni Mungu, shida ni watumishi, au shida ni sisi wenyewe. Nitakueleza mambo haya. Mungu ameshatoa ahadi yake tayari kwamba tumuite katika hali zetu, tumuite katika magumu tunayopitia, tumuite katika mazingira yote ambayo tunaweza tukaona ni muhimu kumshirikisha yeye kama msaada kwetu, na ameahidi kuja kusema na sisi, na ameahidi kuja kufanya yale ambayo tunamuomba. Kwa hiyo Mungu sasa hapo tunamtoa, hahusiki tena, kwa sababu yeye ameshaweka utayari. Ni sawa na mtu ambaye ameshafungua mlango alafu akasema haya, ingieni sasa ndani. Kwa hiyo hatuwezi kusema mbona huyu mtu hajatukaribisha. Kitendo cha kufungua mlango tayari amekwisha kutukaribisha. Kwa hiyo kama amesema njooni kwangu ninyi nyote wenye kulemewa na kusumbuliwa na mizigo, nami nitawapumzisha. Maanake huyu tayari yeye hatuwezi kumlaumu kwa chochote, kwa sababu tayari ameshaweka mlango wazi. Kwa hiyo aliyebaki au anayehitajika sasa kwenda ni wewe na mimi. Lakini kama hiyo haitoshi, Mungu anajua inaweza ikawa ni ngumu sana kwa wewe kuendea tu mlango moja kwa moja ukaingia na kupokea kile ambacho unakitaka. Akaona ni vema akuwekee mtu ambaye atakusaidia ili uweze kuingia ndani na ukapokee mahitaji yako. Na huyu mtu akamuita mtumishi wake. Kwa hiyo mahali popote unapomuona mtumishi wa Mungu, uone kama ni mlango wa wewe kuingia kwa Mungu ukachukue mahitaji yako unayoyataka. Kwa nini nakwambia ukimuona mtumishi wa Mungu umuone kama ni mlango? Ni kwa sababu Mungu anafahamu sio wote watakuwa na ufahamu wa kumwendea yeye moja kwa moja na wakapokea. Wengine hawajawahi kufundishwa kanuni, kwa hivyo inaweza ikawa ngumu kwao. Mungu ameamua kumuweka mtumishi wake, na kupitia mtumishi wake akamfundisha hekima na akaweka maarifa, ili sisi tumuendee mtumishi wake, na tukifika kwa mtumishi wake tulitafute. Neno kutafuta maarifa, mtu wa Mungu lazima kuna gharama ya kulipa. Kutafuta kitu sio sawa na kuchukua kitu, manake utatafuta tafuta, kuna gharama ya kulipa. Sasa wewe shida yako ni kwamba unapoenda kwa mtumishi wa Mungu haujalipa gharama. Nitakueleza mambo haya. Unapotoka nyumbani kwako kwenda kanisani ni gharama unalipa. Unapochukua simu yako na kumpigia mtumishi ili uongee kuhusu jambo lako ni gharama unalipa. Unapotoa sadaka na kupeleka kanisani au kumpatia mtumishi wa Mungu ni gharama unalipa. Hizo gharama ndizo ambazo zinatafsiriwa kama imekupasa wewe kwenda kuitafuta hekima. Kuitafuta sio sawa na kuchukua. Wewe mpaka unataka upokee kitu cha kimungu kutoka kwa mtumishi wa Mungu, kutoka kwa Mungu kupitia mtumishi wa Mungu, kuna gharama gani umelipa? Umefanya nini kwa huyo mtumishi wa Mungu ili aachilie baraka zikufikie wewe? Ni kanuni ya kimungu, wala hakuna utapeli wowote. Kwa hiyo imekupasa wewe. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo, yeyote ampokee nabii, yeyote ampokee nabii, kwa kuwa ni nabii atapokea thawabu ya nabii, na yeyote ampokee ni mwenye haki, kwa kuwa ni mwenye haki atapokea thawabu ya mwenye haki. Kwa hiyo kuna majibu ambayo Mungu amekwisha kuyaweka kwa mtumishi wake, kuna majibu ambayo Mungu ameshaiachilia kwa mtumishi wake. Pengine yule mtumishi unayemdharau, yule ambaye unamuona huwezi kwenda kumsikiliza, huyo ndiye ambaye ana majibu yako. Shida moja ni kwamba wewe hukwenda kupokea cha kimungu, umeenda kutafuta weakness, umeenda Kutafuta matatizo, umeenda kutafuta changamoto, mapungufu kwa huyo mtumishi. Uwe na uhakika yeyote atafutaye kasoro kwako kwa namna moja au nyingine anaweza kuiona hata kama haipo, kwa kuwa hata mimi nikiamua kutafuta kasoro kwako naweza nikaiona. Yesu aliwahi kuwauliza swali moja, akauliza, nimekuja kwenu, wagonjwa wenu nimewaponya na wafu wenu nimewafufua, ni nani kati yenu anayenishuhudia dhambi? Lakini bado walimtukana, wakasema anatoa mapepo kwa mkuu wa mapepo aitwaye Beelzebul. Hii imetukwamisha sana. Hii imetufanya tumekuwa watu wa kuomba kila leo bila kupokea majibu yetu. Inawezekana yule ambaye wewe unampuuza, yule ambaye unamdharau, yule ambaye unaona hana kitu cha kusaidia, huyo ndiye ambaye Bwana amempa kitu cha kusaidia wewe. Inakuhitaji wewe unyenyekevu tu na roho ya kujishusha ili ukapokee kile ambacho Mungu ameweka kwa huyo mtumishi. Inawezekana kanisa unalosali kuna makwazo mengi sana. Ni nani aliyekuambia uangalie makwazo? Mbona hujaangalia mazuri yake? Achana makwazo, angalia mazuri. Kama sehemu uliyopo neno la Mungu linafundishwa na unaelewa vizuri, baki hapo, hiyo ndio sehemu sahihi. Toa na gharama hapo, lipa gharama za kupokea majibu, toa sadaka, changia huduma kwenda. Hiyo ndiyo namna ya kuweza kupokea baraka zako. Nitakufundisha jambo. Roho ya wasiwasi na mashaka imechukua nafasi kubwa kwetu. Hatumwamini Mungu kwa viwango, tunaamini watu. Kama mtu akikwambia nisubiri hapa nakuja, utakata masaa matatu ukisubiri, ukijua atakuja. Utakata siku nzima, baadaye utasema tu hakuja. Na kesho akikwambia tena nisubiri, utaenda kumsubiri tena. Kwa nini sivyo kwa Mungu? Kwa nini Mungu akisema nisubiri, akikawia unakata tamaa, unaamua kugeukia kwenda kwa waganga? Kwa nini? Hii inatueleza kwamba bado imani yako kwa Mungu ni ndogo. Haujampenda Mungu kwenye viwango vya kumwamini hata pale ambapo hajafanya. Kwa kuwa yeyote anayemwamini Mungu si tu katika ule wakati ambao anatendewa, hata ule wakati ambao hajatendewa jambo lolote, yeye hubaki kumwamini Mungu. Nataka nikueleze jambo hili. Inua tena imani yako kwa Mungu. Hilo jaribu lako ambalo umeona ni zito, umeshindwa kulitatua kwa akili zako, umeshirikisha watu baadhi wameshindwa, nataka nikwambie, hamisha sasa imani yako kwa Mungu. Hebu peleka imani yako sasa kwa Mungu. Acha kuweka imani yako kwa watu. Umeshawaamini watu, wamekuumiza. Umeshawaambia watu, hamle kusaidia. Weka imani yako kwa Mungu. Hebu acha Mungu ajipatie heshima kupitia imani yako. Kama Mungu akitaka kufanya jambo lolote kwenye maisha yako, anaiangalia imani. Haya mambo ni kweli. Maelekezo unayopewa na mtumishi wa Mungu yanaweza yakawa na muonekano kama ni maelekezo ya kipuuzi au ni maelekezo ambayo sio sahihi, lakini hayo ndio maelekezo ambayo yamebeba muujiza wako. Naaman alipoambiwa nenda kajichovi mara 7 kwenye mto Jordan, alileta ubishi, lakini alivyoambiwa kwa nini usiende, akaenda, alipokea muujiza wake. Wewe umeambiwa nini? Hilo changamoto kazini inaisha, huo ugonjwa unaisha. Ninakuhakikishia hakuna ugumu wowote unaoweza kupelekwa mbele za Mungu kwa utaratibu na huo na Mungu akaupuuza kwa ugumu. Lolote baya gumu ambalo unaliona wewe kwa macho yako mbele za Mungu linaweza kugeuka jambo dogo, na ndani ya muda mfupi Mungu akalitatua. Mgeukie Mungu sasa. Umeishi maisha ya dhambi, umeishi maisha yasiyompendeza Mungu kwa muda mrefu, yatosha, yatosha. Hayo maisha unayoyaishi Bwana hapendezwi nayo. Yamezuia baraka zako, yamezuia neema ya Mungu kwako, yamezuia msaada wa Mungu kwako. Laiti kama ungepata nafasi ya kuona namna ambavyo Mungu anakuwazia mema, lakini baraka zako zimekwama njiani kwa kuwa maisha yako hayampendezi Mungu. Leo hii ungetubu hayo maisha na ungeanza kuishi maisha mengine mapya ya kumpendeza Mungu. Sijui naongea na nani saa hii mahali popote ulipo unaponitazama, nataka nikutie moyo. Yuko Mungu awezaye kuondoa tatizo lako. Amini tena. Amini tena. Petro alisema kwa neno lako nitashusha nyavu, na aliposhusha nyavu akavua samaki. Nawe muamini Mungu tena. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mtu huyu ambaye ananitazama. Muujiza wake umekuwa kwake. Kwenye lolote ambalo liko moyoni mwake ambalo yeye ameamini unaweza kumtendea, imekwisha kuwa katika jina la Yesu. Amen. Amini kwa maombi haya mafupi, Bwana amekutendea.
Karibu tena kwa ajili ya ushuhuda wakati mwingine. Mungu nakubariki sana. Shalom.